Sumu hatujinyongi, hatunywi sumu hatujinyongi, hatunywi sumu hatujinyongi, hatunywi sumu hatujinyongi.
Ukija kwenye mafanikio ya masuala ya academic performance kama walivyosema wenzetu, hatuna haja ya kurejea, lakini kwenye masuala ya nidhamu, alhamdulillah, kwenye mazingira ya ndani, nikisema mazingira ya ndani ni mazingira ya shule, alhamdulillah, kwa kiasi fulani nidhamu imedhibitiwa. Wanafunzi wetu ikabaki ni utoto tu, lakini nidhamu zao zinaridhisha kwa kiasi fulani. Hii ni kwa upande wa ndani, na walimu alhamdulillah kwa kiasi fulani tumejitahidi kusimamia nidhamu vya kutosha, hasa kwenye mazingira ya masuala ya changamoto.
Chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua
Miongoni mwa changamoto, mimi ni mwalimu wa science, nategemea kwamba baadhi ya changamoto zitatatuka baada ya kupata jengo letu hili kama sekta ya maabara, lakini kuna sekta hii ya library. Kidogo ukiangalia katika mazingira yetu hapa kuna upungufu sana wa vitabu vya wanafunzi, na ukiangalia baadhi ya shule sasa hivi wana vitabu ambavyo wanatumia vya Tanzania bara, ambapo kwa sababu mwisho wa siku tunakuja kutegemea matokeo ya form 4, na wenzetu shule nyingi sasa hivi wana vitabu vya taifa ambavyo wanavitumia wanaita kama ni TAI. Sasa hivi vitabu vya TAI ni vitabu ambavyo ni muhimu na ndio vitabu ambavyo watu wa NECTA wenye wao wanavitumia. Sasa hivi vitabu tulikuwa tunaomba kama inawezekana, kwa sababu waliwahi kutupa hivi vitabu lakini kwa ni vichache sana.
wenyewe, tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele,
Na tukiangalia tuna form 1 5, tuna form 2 1, form 3 4 na form 4 2. Kwa hiyo kwa walimu wawili itakuwa ni vigumu kidogo katika kulimanage swala hilo hapo.
na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe,
Ongezeko la ufaulu kwa wanafunzi tofauti mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana grade B tulipata wanafunzi 4. Mwaka huu tulipata wanafunzi 23. Vile vile kuondoa F katika madarasa ya mitihani ya taifa. Na kwa sasa tumefanikiwa kwa darasa la 7, hatuna F hata moja.
watasoma namba mbele kwa mbele,
Changamoto ya kwanza kabisa ni uhaba wa vikalio. Wanafunzi wetu msingi wanakaa chini baadhi yao. Na ni madarasa mengi tu wanaokaa chini, wachache ndio wanakaa kwenye vikalio. Ya pili, uhaba wa vyumba vya kusomea. Madarasa yetu ni madogo, ndio inatupa tuingie mara mbili mikondo miwili, asubuhi na jioni, kwa uchache wa madarasa. Wingi wa wanafunzi madarasani ndio huo uchache wenyewe, na uhaba wa walimu wa sayansi na hesabu.
wajinga wale mbele kwa mbele, wasome
Changamoto zetu tunazo nyingi. Moja miongoni mwazo hata yale madaftari ya majina, kuitia majina yametushinda kwa muda huu kutokana na chochote hatuna cha kununulia. Lakini cha pili tunataka tuongeze zaidi. Hapa tuliondosha zero mwaka jana, mara hii tuna mchakato wa kuondosha division 4.
baba
Naona mwaka huu skuli ya Ole Sekondari form 4 tutegemeeni kwamba hakuna division 0. Naomba ndio, samahani, hakuna division 0 itakayojitokeza. Tutaanza na 1, 2 na 3.
mbele kwa mbele, ujinga wao.
Nikuombeni sana walimu, tuwaangalie kwa jicho la pekee hawa wanafunzi. Tukumbukeni hili ndo taifa la leo, sio taifa la kesho. Kuna wimbi kubwa la udhalilishaji. Jambo hili linapelekea kutokuendelea kwa maendeleo kwa haraka kabisa, kwa sababu wanaodhalilishwa ni hawa wanafunzi, wanaodhalilishwa ni hawa wenetu. Sisi kama jumuiya ya wazazi tunalipiga vita swala hili, kwa sababu leo hii Tukiona vijana wanaenda sivyo katika mazingira ambayo sisi tumelelewa, basi kesho hatutokuwa na taifa lililokuwa bora kabisa.
Sisi tukuahidini kama Chama cha Mapinduzi, kwa vile chama kimetuagiza kuja kufanya kazi hii, tutachukua haya yote na kuyafikisha ngazi husika za juu yetu, ili wao waone kwa namna gani vipi wanaweza kuyafanyia kazi na kuweza kupata msaada wa haya ambayo mmeyaeleza. Lakini niseme tu kipekee, hapa Ole tuna bahati ya kupata Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya elimu, Mheshimiwa Lela. Wakati niko hapa kwenye meza nimejaribu kumtesti kwa message kwamba Mheshimiwa, niko Ole, naomba msaada wako, niko kwenye mazingira ya shule, nasikiliza changamoto za skuli ya Ole, kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja. Kanambia mwenyekiti, endelea na tuko pamoja, lolote utakalokabidhiwa Ole niletee, tuone kwa namna gani vipi tunaenda kulifanyia.
CCM ni ile ile, oh ni ile ile.